Yes, mtazamaji wa Uhondo TV, hii hapa ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Ripoti na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, usahau kusubscribe, kule kushare na kucomment ili uweze kuwa mtoto wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya Uhondo TV. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa Uhondo TV. Story kubwa tunafahamu kwamba ni pre-season ambayo inaendelea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports. Tunafahamu ni timu ambayo ipo nchi ya Misri au Egypt, wengi wakipenda kupaita hivyo, au kwa mafarao Simba Sports Club ambayo inaendelea pre-season nzuri kabisa, lakini pia na hii ni kuelekea kwenye msimu 2025 2026 kwenye michuano mbalimbali ikiwemo CAF Champions League ambayo tunasema kwamba ni klabu bingwa barani Afrika, lakini pia NBC Premier League ambayo tunasema kwamba ni ligi kuu Tanzania bara, michuano mbalimbali kama Mapinduzi Cup ambayo mara nyingi imekuwa inafanyika mwezi wa kwanza, lakini pia tunafahamu kwamba Simba Sports Club kuelekea kwenye ngao ya jamii possibility kubwa inaweza ikakutana na Young Africans Sports Club. Kikubwa endelea kuwa na Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Kwa matukio ambayo amekuwa anayafanya maybe mtu kama Elie Mpanzu, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akawa anabeza kile kiwango ambacho amekuwa anakionyesha, ile purest performance ambayo amekuwa nayo, lakini kujua namna gani ambavyo anaweza akaisaidia klabu ya Simba Sports kuweza kuitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini unaweza ukasema kwamba ni kama mazoezi ambayo yanamtengenezea maybe intention kuelekea kwenye msimu 2025 2026, kwa sababu tunafahamu Simba Sports Club ni moja kati ya timu ambayo ina different tournament kwa kiasi kubwa, kwa sababu unaizungumzia maybe NBC Premier League ambao ni ligi kuu Tanzania bara, lakini pia unaizungumzia CAF Champions League ambao tunasema kwamba kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia lazima uizungumzie Mapinduzi Cup ambao na yenyewe imekuwa inafanyika mwezi wa kwanza. Lazima uizungumzie maybe ngao ya jamii ambao Simba Sports Club wana possibility kubwa ya kuweza kukutana na Young Africans Sports Club. Kwa hiyo kwa Mpanzu naweza nikasema kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa anaimbwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ukiwa unasema kwamba focal point wa team lazima umtaje maybe mtu kama Elie Mpanzu au miongoni mwa superstar kwenye klabu ya Simba Sports lazima Elie Mpanzu umtaje. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akashindwa kumtaja Elie Mpanzu, lakini amekuwa na different moments kwa kiasi kubwa, kwa sababu tunafahamu kama ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza more than one position, anaweza kucheza namba 7 ambayo tunasema kwamba ni winga namba 7, lakini ana uwezo pia kucheza winga at the namba 11 au namba 11, lakini pia anaweza akacheza kama inside forward namba 10 ambayo tulikuwa tunasema kwamba anaweza akacheza nyuma ya mshambuliaji wa Simba Sports Club. Maybe coach Fadlu Davids ana opt kuja na mtu yupi, ana opt kuja na maybe kama Steven Desse Mukwala, au ana opt kuja na Mashaka, au ana opt kuja na mchezaji ambaye alikuwepo kwa kiasi kubwa, ama unaweza ukamzungumzia kwa kiasi hicho, maybe mtu kama Jonathan Sowah ambaye amekuwa na experience kwenye NBC Premier League, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Elie Mpanzu amekuwa na moments nyingi kwa kiasi kubwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwenye issue nzima ya flanks au pembezoni mwa kiwanja, lazima uone kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa msumbufu, ile dribbling ambazo amekuwa anazifanya, kupiga zile intercontinental long passes, front pass pia ni vitu ambavyo amekuwa anavifanya, lakini pia kudribble mpira kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kutoka kwenye box moja kwenda kwenye box la pili ni kitu ambacho amekuwa anakifanya. Kwa hiyo cha kwanza ni kumpongeza kwa sababu ni mazoezi ambayo yamekuwa yanamtengenezea maybe kama intention. Sidhani kama kuna kitu ambacho au mtu ambaye anaweza akapinga kwamba mazoezi sio very important.